Wapendwa, nimeona DM zenu nyingi sana, simu, wengine mnaniambia maybe nimetekwa au na emergency na nini sijui. Ukweli ni kwamba nataka kwanza niongee kitu kimoja kikubwa, lakini kabla ya yote mimi siwezi kuhama Chadema, lakini siko vizuri kiafya. Hata hapa nimejilazimisha kukaa. Namshukuru Mungu nimepata nafuu, hata nimeweza sasa hivi kukaa hata dakika moja. Ninashinda nimelala, ninaumwa sana. Ninaumwa mgongo sana sana sana. Mpaka juzi nilikupo Moi. Alafu bahati mbaya moja ya sindano imeniletea uzio. Hii ninayotumia ni filter, lakini usoni nimevimba na nimekuwa mwekundu na mdomo wangu unaona naongea kwa shida. Kwanza umechanika, pili chanika kwa ndani, pili nasikia maumivu, alafu nausikia mchungu sana kwa sababu maybe ya homa. Kuna kitu kimeendelea leo kimeniumiza sana. Leo ilikuwa ni maadhimisho ya mashujaa wetu waliopotea, waliouliwa, waliotekwa, ambao ni kawaida. Hata unaweza ukafiwa na ndugu yako ukafanya maadhimisho, lakini sasa nimesikitika kuona watu wamekamatwa, watu wamezuiliwa, wamekamatwa. Sijajua kosa ni nini. Wamesema kama kuna mmoja nimeona anasema kwamba wamefanya mikusanyiko isiyokuwa na nanili sijui, lakini nimewakosea kwa sababu leo ni siku muhimu ambao ni kuwakumbuka watu wapendwa wetu, watu wetu, mashujaa wetu. Mngeacha tumalize salama, mngeacha wamalize salama. Ni kitu ambacho kinauma. Sasa mnatufanya tuwe kwenye nchi ambayo kuadhimisha kitu ni kosa, kulilia mashujaa wetu ni kosa. Ndio maana watu wanatekwa, mnakaa kimya. Watu wanapotea, watu wanauliwa. Leo kwa wale, kesho kwangu. Maybe na mimi nitauliwa, au nitatekwa, au nitafanya nini, au nitapona kama nilivyopona kila sativa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya mashujaa, lakini imekatishwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanaenda kama hivi kwenye familia kila soka kwenda kupongeza. Mkiacha tu waadhimishe kwa watu wao, kwa sababu sio maandamano, sio fujo. Hata kama ingekuwa ni maandamano ni ya amani, lakini watu walikuwa wanaenda ni siku muhimu ambayo ni special. Ukiangalia na leo ndio siku pia ambayo Mheshimiwa Lissu aliponea chupuchupu, lakini aliumizwa. Hiyo haijakaa sawa. Nazidi kuonyesha kwamba mna uzoefu mdogo sana na ubongo wenu ni mdogo, akili zenu ni finyu. Mnawaaminisha watu hivyo, alafu mnajiharibia. Sijui ni Mungu anafanya hivyo kuzidi kuonyesha kwamba nyie ni mna akili ndogo kiasi gani.